Halmashauri ya wilaya ya Mtwara inatekeleza mradi wa Afya Yangu kupitia shirika la Deloitte unaolenga kuyafikia makundi maalum wakiwamo wanawake wanaofanya biashara ya kuuza mili, wasichana wa rika balehe na wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja kwa ajili ya kuwapima maambukizi ya virusi vya UKIMWI na kuwapatia vitepe kwa ajili ya kuwapima wenza wao na marafiki zao. Katika wanawake wanaouza miili yao na wasichana wa rika balehe ambao jumla yao ni 931, wanawake wanaofanya biashara ya ngono ni 209, ambapo kati ya hao 16 wamepimwa na kukutwa na maambukizi ya VVU. George Mutagwaba ni daktari ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambaye pia ni mratibu wa kudhibiti magonjwa ya UKIMWI na kupambana na maambukizi ya VVU katika jamii. Anaeleza juu ya changamoto za kuwafikia wanawake hao.
Of course changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza kumconvince tu kuja kufika kucheki afya yake inakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu wengi hawapendi kufika vituoni na wanapenda zile kazi zao zibaki kama siri. Kwa hiyo hawapendi kujiweka hadharani mbele za watu, na ndio maana tunapata ugumu kidogo. Unakuwa umeshamuibua mteja, ila kummaintain kwenye dawa inakuwa shida, kwa sababu leo atakuwa Masasi, kesho atarudi Mtwara DC, biashara ikiwa ngumu atakimbilia manispaa, ila kumbuka wewe ulishamsajili huku kwako. Kwa hiyo tunapata upotevu wa wateja mwingi na wengine wanarudi Msumbiji baada ya muda. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika kuweza kuwabaini hawa watu na kuweza kuwa maintain.
Na huwa mnajua makazi yao, yani origin yao, kwa maana ya sawa mmewasajili Mtwara, lakini ni wenyeji wa huko au ni wenyeji wa mataifa mengine au ni wenyeji wa mikoa mingine?
Wengi ni wenyeji wa huku, lakini pia wapo baadhi ambao wamekuja huku kwa ajili ya biashara. Sasa wale huwa wanakuja sasa kwenye misimu ya korosho na misimu ya ufuta. Ikishaisha hiyo, wengi wao waga wanarudi majumbani.
Na labda pengine mkiwauliza huko kwenye kuchukua taarifa zao na nini, mnapenda mnawauliza pia sababu za wao kuingia kwenye hiyo biashara, wanasemaje?
Walio wengi ni kutafuta kipato. Walio wengi ni kipato tu, kwamba hajaweza kukidhi mahitaji na hataki kufanya kazi zile ngumu ngumu. Kwa hiyo anaona kuliko kwenda kutembeza nyanya ni bora yeye sasa aende pale apewe mshindo mmoja kwa 10,000, then arudi kwa mwingine 10,000. Kwa hiyo kwa siku ana uwezo wa kukusanya hata 50,000 mwingine ambaye ni yule ambaye amezoea hizo biashara. Kwa hiyo yeye kukusanya 50,000, akila 20,000, akanywa kidogo akabakia na 20,000, anaona kabisa hiyo ni bora kuliko kuanza kutembeza nyanya. Kwa hiyo wengi ni kipato. Yeah.
Umri wao labda pengine makundi yao, rika zao pengine.
Rika zao nyingi zinaanzia miaka 18 mpaka miaka 30 walio wengi, na ndio bado wanakuwa kwenye soko la kimaana ya usichana. Yes.
Katika zoezi la upimaji wa VVU lililofanyika kijiji cha Msijute, wananchi 98 waliojitokeza kucheki afya zao, ambapo watatu walikutwa na maambukizi ya VVU kama anavyoeleza mtaalamu wa maabara Sofia Nasib kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara.
Tunashukuru Mungu, watu ni wengi, wameitikia, wengi wanahitaji kujua afya yao, wengine walikuwa na wasiwasi na mashaka, lakini all in all wote wamefika, walio wengi wamefika na wameweza kupima kwa kweli.
Baadhi ya wananchi waliopima afya zao wakatoa maoni yao juu ya zoezi hilo.
Kwa jina naitwa Rajfa Rashid Katanja. Nimepima nimeona tu vizuri tu. Nilikuwa nao.
Ilikuwaje wakati ndio unaenda kupima sasa unaingia?
Leo ilikuwa nadunda sana. Leo ilikuwa nadunda sana.
Kwani mara ngapi unapima?
Mara ya 6.
Sasa mara 6 lakini bado unaogopa? Kwa nini?
Naogopa tu.
Kwa sababu gani?
Sababu nyingi. Kwa sababu mwingine tunamopita hamuaminiki.
Haupiti njia salama?
Kuna wengine walikuwa hawataki.
Wengine walikuwa hawataki? Nani, wanaume? Kwa hiyo wewe sasa wewe na wewe unawakubalia tu?
Ndio.
Kwa nini?
Nasikiliza wenyewe wanavyotaka.
Sasa si usalama wako?
Ndio usalama wangu, la na hao wengine wanakuwa hawataki.
Kwa hiyo wewe unawakubalia? Kwa mujibu wa Mutagwaba ni kwamba lengo la kitaifa ni kufikia asilimia 95 kwa waathirika wa VVU wawe wamefubaza maambukizi. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.